Na ndio tarbia na malezi ambayo kwamba amewapa maswahaba zake, na ndio tarbia ambayo kwamba tabiina wameipata kutoka kwa maswahaba. Sayyiduna Abu Bakr, ukisoma katika vitabu vya tarikh na siyar, anakuja bwana kwa Sayyiduna Abu Bakr amwambia, la asubbannaka sabban yadkhulu ma'aka qabruk, la asubbannaka sabba, nitakutukana tusi ambalo kwamba litaingia na wewe katika kaburi lako, halitasahaulika kabisa. Sayyiduna Abu Bakr anamtazama, anamwambia yadkhulu ma'aka la ma'i, hilo tusi litaingia na wewe katika kaburi lako, litaingia na mimi katika kaburi langu. Uliotukana ni wewe, uliotoa maneno machafu ni wewe, hisabu inayokusubiri ni wewe kule mbele, si mimi. Hilo tusi kama utalitoa litoe, mimi hutopata jibu kutoka kwangu, lakini ujue kuwa halitoingia na mimi katika kaburi langu, litaingia na wewe katika kaburi lako. Unaona sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hii ndio tarbia walioipata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabiina waliokuja baada yao. Vile vile tabia ilikuwa ni hii hii. Al-Ahnaf ibn Qais, mmoja katika mabwana wakubwa waliopigwa mfano ama waliopigiwa mfano katika hilm na upole. Al-Ahnaf ibn Qais safari moja anatembea njiani, kuna mtu anamfuata nyuma anamtukana. Bwana amelipwa pesa ili amtukane Ahnaf ibn Qais, akasirike, atokwe na maneno machafu. Hatujamuona mtu akikasirika, hebu mtukane maneno mabaya tumuone angalau na yeye akitukana. Anamtukana Ahnaf ibn Qais, anatembea anaelekea mtaani kwao. Walipofika karibu na mtaani, amwambia ndugu yangu, akasimama kwanza, amwambia ndugu yangu, maliza yote uliokuwa nayo, manake tukiingia kule utatandikwa, sitaki ufikwe na mabaya. Yani kama bado kuna matusi mengine ndani mwako watakuyatoa, yatoe yote, yamalize, alafu nenda zako na mimi niingie mtaani, manake kuna vijana kule watakutandika. Ahnaf ibn Qais alikuwa sayyidu qaumihi, alikuwa ndio bwana wa watu wake. Kama wanavyosema maulama, alikuwa akitoa upanga, mipanga 1000 ishatoka bila kujulikana nini kilichomkasirisha, kila mmoja yuko tayari kumtetea. Alafu leo aingie mtu aende akimtukana, atawachwa kweli? Atamalizwa. Wewe pamoja kuwa umenitukana, lakini sitaki mabaya kufikie, maliza hapa hapa alafu uende na mimi nende. Safari moja anakuja mtu kwa Ahnaf ibn Qais, anamwambia la in qulta li kalima latasma'anna minni ashara, kama utanitolea neno moja tu utasikia maneno 10 kutoka kwangu. Si ndio ule ubabe tulokuwa nao? Si ndio tunapodanganyana? Mtu utasikia msifu mwenzake, yule bwana si mtu wa kawaida, shujaa, hataki machezo. Kwa nini? Fulani amempa tusi moja akampa 10, haregeshi moja kwa moja, yule aregesha moja kwa 10, hakuna anayesubutu kumkaribia. Sisi tunaona ndo ushujaa, sisi ndo tunaona ni wanaume, lakini ni kinyume kabisa. Ahnaf ibn Qais anaambiwa ukisema neno moja mimi nitakupa maneno 10. Anacheka tu, amwambia la in qulta li ashra lan tasma'a minni kalima. Ameigeuza kabisa, amwambia wacha moja kwa 10, lau wewe ndo utanitukana mimi maneno 10, utanitolea maneno 10 mabaya, hutosikia hata moja kutoka kwangu. Lau utatoa maneno 10 kuniambia mimi kwangu hutosikia hata moja. Kwani kila atakayetoa neno ndo atajibiwa. Mshairi asema lau kullu kalbin awa alqamtahu hajara asbaha as-sakhru mithqalan bidinari. Asema lau kullu kalbin awa, lau kila mbwa atabweka, alqamtahu hajara, utampura mawe. Kila jibu likibweka wewe unampura mawe. Asema basi mawe yatauzwa kwa kilo, yatakuwa yanapimwa, badala ya kupatikana njiani yatakuwa hayapatikani tena njiani, yatakusanywa yauzwe. Manake kila ambaye kwamba jibu atakayebweka utakuwa ukimpiga mawe. Kwa hivyo si yoyote ambaye kwamba atafungua mdomo wake kukutolea maneno wewe watakikana umjibu. La, idfa billati hiya ahsan, rudisha kwa kile kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim, amilianeni na watu kwa akhlaqi zenu, kwa tabia zenu, si kwa tabia zao.